Mjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule Mount Kenya kuhusiana na ajali mbaya ya barabarani ambayo inasemekana ya kwamba imemuhusisha mmoja ya wabunge wa UDA kutoka kule Limuru, mbunge wa Limuru John Kiragu Chege. Na watazamaji wangu, je, baada ya hii ajali mbaya ya barabarani wale ambao walikuwa pale ndani hali yao iko namna gani sasa hivi? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kuna ajali mbaya ya barabarani ambayo imeweza kutokea mwendo wa saa 7 leo kule Thika Super Highway, ambapo mbunge wa Limuru John Kiragu Chege alijipata taabani baada ya gari lake kuhusika kwenye ajali mbaya ya barabarani. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu yeye, dereva na wengine ambao walikuwa ndani ya ile gari hawakuweza kuumia ama kupata majeraha makubwa ambayo yangewalazimisha wao kwenda kulazwa hospitalini, hata kama walipata majeraha ni madogo ambayo hayakuwa makubwa sana. Kwa hivyo ni ajali ambayo watazamaji wangu, mbunge John Kiragu Chege hatimaye ameweza kuizungumzia, na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliweza kuzungumzia kuhusiana na hiyo ajali mbaya ya barabarani, na akasema ya kwamba kweli leo ndio ameona Mungu, kwa sababu kulingana na vile gari lake liliweza kuharibiwa hapo, ingekuwa sio Mungu, watazamaji wangu, tungekuwa tunazungumza mambo mengine sasa hivi. Limuru Member of Parliament John Kiragu Chege has escaped death following a serious road accident involving his Toyota Land Cruiser TX and a Busa truck on Friday afternoon. Kama vile ambavyo nimeweza kuelezea watazamaji wangu, ilikuwa ni mwendo wa saa 7 hivi ama mwendo wa saa 8 ndio iliweza kutokea hiyo ajali mbaya barabarani pale Thika Super Highway. Sasa watazamaji wangu, nataka niwasomee ujumbe kutoka kwa huyu mbunge mwenyewe ndio muweze kujua kwamba baada ya hiyo ajali yeye yuko shwari, hakuna majeraha makubwa na wala hajaweza kulazwa hospitalini. Hata dereva wake, watazamaji wangu, hata ukiona hiyo gari imeharibika katika hicho kiwango, dereva wake yuko sawa na pia yeye yuko sawa. Aliandika na kusema, "This afternoon I was involved in a serious accident. By the grace of God, despite the intensity of the car crash, my driver, bodyguard and I are safe and doing well. We remain deeply grateful for God's protection and for the concern, prayers and support from everyone." Huo ndio ujumbe ambao aliweza kuchapisha pale. Kwa hivyo ni habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari. Ni ajali mbaya ambayo iliweza kutokea, lakini watazamaji wangu, tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna yule ambaye aliweza kupata majeraha makubwa, kupoteza maisha yake ama kulazimika kulazwa hospitalini. Watazamaji wangu, tukiachana na hizo ripoti kutoka kwenye upande wa UDA, nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Kisii County ambako kulikuwa na sherehe kubwa ya mazishi ya mamake seneta wa Kisii County Richard Onyonka. Na katika huu mkutano, watazamaji wangu, kuna viongozi wengi ambao wameweza kuhudhuria ule mkutano, viongozi kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, wengine kutoka upande wa opposition. Lakini hii hafla, watazamaji wangu, ilikuwa imeendeshwa kwa pakubwa na the United Opposition ama timu ya Linda Mwananchi. Na siku ya leo Edwin Sifuna pia amefika pale katika ziara zake za kuomboleza, ziara zake za kisiasa, kwa sababu kwa mikutano kama hii ya wanasiasa, watazamaji wangu, siasa ni jambo la kawaida, na nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna. Je, ako na ujumbe gani kwa kina Fred Matiang'i na viongozi wengine kutoka pale Kisii County, kina Onyonka ambao wako kwenye timu ya the United Opposition? Je, wako tayari kuwakaribisha waweze kufanya kazi kwa pamoja? Wako tayari kuungana kumwatua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Kabla sija kuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi, Simba must go. Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa Mheshimiwa Onyonka, nataka ukuje hapa ndugu yangu.
Kwani mmekosa wanaume wa kufanya kazi ya gavana? Kuja bwana, kuja bwana. Nataka nitangaze hapa nikiwa Kisii, kama mnatafuta gavana, ile kiti ambayo huyu ndugu yangu Onyonka ataomba mumpatie kwa jina la Yesu. Nimeomba vibaya? Nimeomba vibaya? Wangapi wanasema apewe ile kitu wanataka? Apewe kile anataka? Asante sana, unaweza kuketi. Nitasema mambo mawili. Nilisema jana nikiwa Nyeri kama katibu mkuu Mheshimiwa Kalonzo, the constitution of ODM says that I am the custodian of all the records of the party. Mimi ndio najua mahali marafiki wa Raila wako wote katika taifa hili la Kenya na nchi za nje. Mimi nahesabu watu wa Omogusi, nyinyi mlikuwa marafiki wa kweli wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa, kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia asanteni sana watu wa Kisii kwa kushikilia baba yetu miaka hiyo yote ambayo amekuwa akisimama kura. Nataka niseme hapa, urafiki huu si lazima uishe, kwa sababu baba alikuwa na watoto wake. Siku hizi nikiongea najaribu kuwakumbusha ile vitu baba alikuwa anasimamia, ile vitu baba alituambia tufanye. Wanatuambia huyo baba yako saa hii ako wapi? Can you imagine? Can you imagine naulizwa, ulikuwa unaringa na huyo baba yako, saa hii uko wapi? Ndio maana Mheshimiwa Kalonzo, kabla tuende Kisumu, Mheshimiwa Orengo alituambia twende tuchukue baba yetu, twende na yeye Kisumu. Mlimuona hamkumuona? Mliona baba Kisumu hamkumuona? Kwa hivyo sisi ambao tunaamini hiyo maadili ya baba tutazidi kuwakumbusha kila siku. Baba alisema tutembee na watu ambao maadili yetu inafanana na wao, ya kwamba hatuwezi kusupport serikali ambayo inakandamiza wananchi. Mheshimiwa Osoro yeye anahesabu barabara, sisi tunahesabu wale vijana Kasongo wameua.
Na mtazamaji, viongozi wa Linda Mwananchi kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Seneta Edwin Sifuna ni kwamba wako tayari kuungana ili waweze kupata One United Opposition. Yeye maombi ya Sifuna sio kuelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 wakiwa wamesambaratika. Hii timu ya Linda Mwananchi na timu ya The United Opposition, kina Kalonzo, kina Fred Matiang'i, kina Gachagua, wote wanastahili kuungana ndiposa hii United Opposition ikuwe strong. The United Opposition ikikuwa strong itakuwa ni rahisi kumshinda William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Na kama kuna kiongozi ambaye hana shida na kufanya kazi na viongozi wengine as long as nia yao ni kumng'atua William Samoei Ruto uongozini pale mwaka wa 2027, ni Edwin Sifuna na timu yote ya Linda Mwananchi. Ile timu nyingine ya Linda Ground hiyo mnajua kabisa bado haijaweza kubadilisha maamuzi yake ya kufanya coalition na William Samoei Ruto, maamuzi ya kutaka power, maamuzi ya kutaka kuhusishwa 50-50 katika serikali ambayo inatengenezwa baada ya 2027. Yaani watazamaji wangu, hiyo Linda Ground iko tu pale kwa sababu ya manufaa yao wao wenyewe. Ukisikia mambo ya 50-50 hapo mwananchi hakuna mahali anazungumziwa, wanajizungumzia wao wenyewe, na ni jambo ambalo linazidi kuwafanya wananchi wapoteze imani na hii timu ya Linda Ground ya Oburu Oginga. Hawawezi wakaaminiwa kwa sababu hawaonekani kumtetea mwananchi, bali wanayatetea maslahi yao kwanza. Ni nini ambacho watafaidika ndiposa sasa waweze kumfikia mwananchi wa kawaida, kinyume na timu ya Linda Ground, kinyume na timu ya Linda Mwananchi ambayo unaona jambo la kwanza ni huyu mwananchi, huyu mwananchi tumsikize, anataka vipi, yeye ndio atajua vile hii Kenya itaongozwa pale mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo Edwin Sifuna anazidi kuingia kule Mulembe Nation, kule Kisii, kule maeneo ya Luo Nyanza. Unaona bado anazidi kuwa tishio kwa viongozi wakubwa kama kina Gladys Wanga na kina Oburu Oginga. Mahali imefikia sasa hivi hawajui watamdhibiti vipi. Wanajua hata wao wenyewe wamebaki na ile ODM ya jina, ODM ya wananchi, ODM ambayo iko na supporters iko hapa kwa Edwin Sifuna. Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.